Shirika la ndege la Kenya Airways na kampuni ya umeme KPLC kutokana na deni kubwa kuanzia mwaka wa kifedha wa 2022 2023. Kampuni hizo mbili hazikupata mgao wa fedha zozote za kuziokoa kutokana na deni katika bajeti ya mwaka huu. Taarifa hii imeandaliwa naye Celine Nyangere.
Hazina ya Kitaifa ya Kenya limekubali kutenga fedha zitakazozisaidia kampuni ya KPLC na shirika ya ndege ya Kenya Airways wanapokumbwa na deni kuanzia mwezi wa saba mwaka 2022 mwaka 2023. Hapo awali hakukuwa na fedha zilizotengwa kuokoa kampuni hizo kutokana na bajeti iliyofanywa mwaka huu. Wizara ya Hazina ya Kitaifa iliongeza kuwa kampuni hizo mbili zinachangia pakubwa kiuchumi humu nchini na kwa kuajiri Wakenya wengi. Hazina ya Kitaifa siku ya Jumatano lilifungua kongamano la siku 3 la usikilizaji wa umma ambao litajulisha mapendekezo ya bajeti ya kisekta yatakayozingatiwa katika utekelezaji wa mswada wa bajeti ya kifedha mwaka ujao. Mwaka uliopita wa kifedha uliomalizika mwezi wa sita, hazina iliondoka kwenye msimamo wake wa zamani wa shirika la kifedha la kimataifa IMF ambao ulipendelea mageuzi ya muda mrefu kutatua changamoto za mtiririko wa kifedha zinazokubali kampuni zinazodhibitiwa na serikali na mashirika badala ya dhamana. Hii ni baada ya kusukuma shilingi bilioni 10 zaidi kwa Kenya Airways. Kampuni ya KPLC ilizama pabaya huku gharama ya uendeshaji zikiongezeka haraka kuliko mapato, ambapo mfumo wao ulipoteza shilingi bilioni 15.9 kwa mwaka hadi mwezi wa sita. Wadau katika mapito ya bajeti mwezi uliopita walikosea hazina ya kutoelezea mipango ya kufufua kampuni zilizo na shida ya kifedha. Mariana Muthini, Look Up TV, Nairobi.
Naam, asante sana Mariana Muthingi kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, nikirejelea tu ile stori yetu ya kwamba jamaa aliyejitia kitanzi.